Mwanafunzi wa kidato cha kwanza shule ya sekondari Msimbati wilaya ya Mtwara aliyeandika barua ya kuacha shule amekubali kurudi, huku akidai ukosefu wa chakula nyumbani na shuleni, pia vifaa vya shule ndiyo vilivyopelekea kuchukua uamuzi wa kuacha shule.
Hata hivyo, mzazi wa mtoto huyo anaeleza kulikoni mwanaye kukataa shule, huku mwenyekiti wa kamati ya shule akieleza yanayowasibu kwa wanafunzi katika maeneo hayo.
Yule kijana kwa kweli mahitaji baada ya kuonekana kwamba huyu ameshafaulu, ina maana kwamba mimi nikaja hapa. Kwa hiyo wakaniambia kwamba mimi kwa kweli kaonekana tuwapeleke mwezi wa kwanza tarehe 1. Kwa hiyo mimi nikafika nikamwambia tarehe 1 hiyo sawa, lakini sijatimiliwa. Akaniambia kama hujatimiliwa, kama vifaa vya umuhimu umevipata, basi mlete iwe anatangulia, muda utamwacha.
La wazazi wenyewe, wazazi kwamba kuna kuwepo na kidogo, yani kutowatimizia mahitaji yao baadhi ya watoto inakuwa ni sababu ya kuacha shule. Kwa maana anapokwenda shuleni akiangalia mwenzake ana hiki yeye hana, kuna hali hiyo ya kuacha masomo.
Akizungumzia changamoto zilizomsibu mwanafunzi huyu anasema, huku mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Msimbati Hamisi Sadala anatoa shukrani hizi kwa mdau aliyejitokeza na kutoa msaada.
Kwanza kwa yote, naomba Watanzania wote wanisamehe, pia na viongozi naomba mnisamehe kwa kuwasumbua, pia na mwalimu naomba nisamehe, na wazazi wanisamehe, na kata yote ya Msimbati wanisamehe. Changamoto tu ndogo ndogo ambazo ilinifanya niandike barua ya kuacha shule.
Mwanafunzi kuniandikia barua ya kuacha shule, napenda kusema ilikuwa lengo langu ilikuwa ni kutaka nipate msaada wa hawa vijana wanaoacha shule kurudi shuleni, na nashukuru mpaka sasa hivi mwanafunzi amerudi shuleni.